Ngoja, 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 wewe, ngoja.
Inua hapo mama.
Mnanipeleka wapi?
Utamtoa.
Eh, mnanipeleka wapi polisi? Mnanipeleka wapi?
Kwani
Eh, hawa wananipeleka wapi? Wananipeleka wapi hawa?
amekuwa nini?
Sasa.
What an exciting day. Wow, watu wangu. I'm your Umbea Master, ukipenda niite tu Stano nitaitika. Of course, it's your number one online show, Pastor Show. We are here with Andrew mwenyewe and Regina mwenyewe. How is everything happening?
Mambo ni moto hapa kwa ground, si venye ziko na this man atajibu kila kitu, hakuna jibu swali ataacha unanswered.
Unaweza niita kama Bwana Andrew, not this man. Unaweza niita hivyo, not this man. Or if you don't mind, I'm Mr.
Tangoja sana nikuite.
Andrew.
I don't care we ni Mr. Nani.
Show respect. Show respect.
'Cause kama unionyeshi respect, mi nikuonyeshe ya nini?
Is there anything you want from me? Kuna kitu unataka kutoa kwangu?
Eh.
How can I tell you or give you kama huna respect? Are you going to force it out of me? No, no, Regina, yes, Regina,
Si, kama uta cooperate, sinda kuforce.
you yourself.
Eh.
Ah, Regina. Well, I don't think so, but I think I'm going to cooperate, but not by force.
Ni venye utataka. Na pia mambo ikienda vibaya, si unajua Regina.
Don't you things can change and then they become yours? Mambo inaweza badilika ikuwe ni ya Regina.
Mambo gani hayo?
Okay, for let me tell you now. You are threatening me in front of the cameras.
I'm not threatening you.
Now,
Nakwambia.
you do
Ningekuthreaten singesema mbele ya kamera.
utaifanya.
Ningeifanya kinyume, kinyuma yani kinyuma nyuma.
Tano. Andrew akipotea, Regina is going to be answerable.
Wewe usiniwekee makesi hapa. Sina time ya kesi zako. Natafuta baba yangu saa hii. Harusi yangu mmeshafanya kenye mmefanya, umekuja hapo na propaganda zako, niko na mtoto wako, unamtaka mtoto, sijui mtoto wako wapi, ama sijui anaingianga siku hizi wapi huku. Mi kwanza mtoto wako sina. Na kama hiyo ndio imefanya uende hadi unataka kufix baba yangu, baba yangu amekuwa cupboards ama amekuwa nyumba unamfix? Ha? Ulikuwa unamaanisha nini ukisema una fix baba yangu?
Mimi kuna njia nyingi, yani, unajua yeye na Pastor Matthew wanajuana, anaweza tumwa kwangu na Pastor Matthew, na mimi vile message amekuja ama ujumbe amekuja nayo nikatae, nimwambie rudi kwa huyo huyo amekutuma, ama aenda mkuja na yeye. Sio lazima kuwe kufix kuna maanisha kitu baya, hapana.
Usione ni mjinga hapa. Mimi si mjinga. Sawa? Najua kufix unamaanisha nini na pesa zenyewe hukufikisha. Ni kweli ama ni uongo? Ulifikisha pesa?
Ulikuwa hapo nikipewa pesa?
Ulifikisha hiyo 500,000? Ulifikisha?
Ulikuwa hapo nikipewa pesa?
Ndio sikukuwa, lakini hukufikisha.
Talk of something that you know.
Mi nataka unijibu, ulifikisha hiyo pesa?
Are you looking for your dad or you are looking after the money?
Hizo zote zinakonektiana kwa sababu umekula pesa.
What are you after?
Sasa hii unaongea na Matthew venye babangu ni mbaya ati umfix. Amekuwa nini?
Regina, this is not something to be angry about.
Ama sasa wewe ni umesomea ufundi?
Calm down, calm down, Regina.
Siwezi calm down.
No,
Na calm down unanichokora.
then nothing is going to happen. You have to compose yourself. Get yourself composed, Regina. Regina, the way I know you is not the way you are today. Regina, this is not my first time to meet you. Regina, you know. Regina, this is not the Regina I know. Regina, compose yourself. If you want something from me, come slowly. Don't rush into things. Mbio za sakafuni zinafanyaga nini? Zinaishiaga ukingoni. Kwa hivyo kama kuna jambo lolote unataka kutoa kwangu, Regina, kuja taratibu, mwenda pole ajikwai Regina, na nitakuelezea kila kitu ambayo ile mimi ninajua. Siwezi kuambia ile kitu sijui.
Huo mwende baki na yeye. Mi as long as ni baba yangu anachokorwa, Nitatokwa na wazimu. Unajua DJ Afro kutokwa na wazimu?
Makosha.
Makosha. Sawa? Ni sawa.
Regina, Regina,
Nitatokwa na wazimu. Eh? Baba yangu asiingililie kwa kitu yoyote.
sitaki ifike hapo.
Sawa?
Please.
Baba yangu ni mtu aachiliwe kando na maneno yetu. Hiyo maneno ulikuwa unaniekelea, si tulimalizana? Si tulimalizana?
Wachana na hiyo kwanza, tutafute ama ile imekuleta hapa kwa Stano. Unataka kujua baba yako yuko wapi?
Na hii message, email ulituma kufix unamaanisha nini? Babangu ni wa kufixiwa?
Ndio nimekuambia
Ama nini yana unaenda kuifix?
English has got 1 million corners, junctions, overlappings, left, right and that. It depends on what you are talking about. Fixing, even I can fix a door, I can fix a lock. So, no, I didn't say that.
So my dad amekuwa nyumba.
Nani amesema hivyo?
Kufix unamfix wapi? Nywele.
Did I say I will fix your dad?
Si nimesoma hapa? Si nimesoma ama ni mimi ndio sijielewi? Hmm? Mwaka ilivuka ikavuka na akili yangu yote.
You took it wrongly, Regina.
Yay, so just give me the permission to fix him.
You took it wrongly. I can deny him.
Just say it. I will deal with him.
Ninaweza mara mingi baba yako akija kumuona
Natoka kwako.
Sijui kama director ataona.
Pastor Matthew, mara mingi baba yako akikuja kumtaka kumuona Matthew upitia kwangu, na nisipomwambia kama pastor yuko ndani hawezi pita. Kwa hivyo hiyo ni njia moja, denying him access to pastor.
Unaona?
Ninaweza sema pastor hayuko, pastor yuko ndani. Sasa hiyo is that's a fix.
Onye vizuri waone. Sema ni propaganda zangu.
This
Unatuma pesa unakula. Ama hiyo ni fair ulikula?
don't talk about
Siku hizi hadi wanaume wanakula fare. Eh?
money.
Mbona hukukula fare yako ya kumpelekea?
That was more than fair.
Na mbona hukumfikishia pesa? Umefanya ameingia kwa shida na Matthew, then sahii hakuna kenye unajifanya hapa hujui kitu yoyote.
Huo ulikuwa ni mtaji, ni mtaji, big amount of money. Sasa ndio nakwambia, you calm yourself, maybe you can get a lead, but if you come fighting, well, I don't see how.
Mamangu amekuwa na depression huko. Nimeshinda nimezunguka hii weekend yote, mamangu alianguka Saturday. Sunday nimeshinda naye kwa hospitali.
Did you take her to the hospital?
Ulilipa? Unaweza lipa bill?
Which hospital did you went to?
Haijalishi ni hospitali gani. Sababu wewe hata sioni degree ya nini, nini inaitwa nini? Hiyo. Hata huja qualify to be a doctor hapa.
Wewe ndio ulikuwa daktari wewe.
Si mimi, lakini hata bill nikisema hiyo inakulipia rent miaka kaa 10 hivi.
Sasa ulijuaje ni depression?
Kwa sababu tulienda kwa daktari mwenyewe na akatupatia the results.
Do you believe the doctor 100%?
Sasa wewe ndio umekuwa nani?
No, you answer my question.
Kenye naweza amini, Kenye naweza amini iko 100% ni simu ikijaa.
Yes or no?
Sawa? Si watu.
So you are not sure about
Simu ikijaa ndo najua iko 100 ndo ndaamini.
Yes, so you are not sure of what we are talking about.
Lakini mamangu ni mgonjwa juu yako. Wewe ndio mastermind wa kila kitu.
Mimi
Ukule pesa alafu unajifanya unaenda unaambia Matthew umfix, ufix babangu. Wacha mama yangu asikie maneno.
Regina, nimekuelezea hapa hivi.
Acha akuje.
Fixing iko njia mingi ya kuitumia hiyo word fix. Fix unaweza kuwa mnaongelelea today I am going to a certain place, I am going to fix window panes, I'm going to fix door. See, fixing, it depends of what.
Thank you. Kumbe umejua kuna kufix hiyo window door. So hapo umesema to fix what? Him. Babangu ndio subject hapo.
There are so many ways of fixing your dad.
How?
I'm saying this and I'm repeating it. Denying him access to go and see Pastor Matthew.
Hey. So unaona hatujasoma. Hiyo ndio maana ya fix.
Nani amesema hujasoma?
Yaani unanikoroga ati hiyo ndio maana ya fixing.
Siku hizi
Acha mamangu akuje utoe bwana yake.
hata watu husomaga kwa mtandao.
Utamtoa. Utamtoa.
Wapi?
Mahali umemficha. Umekula pesa ndio ati nini kuja udanganye Pastor Matthew. Na unamgeuzia ati yeye ndo anajua.
Mimi baba yako sijui pahali yuko, lakini mara ya mwisho tulikuwa na yeye nilimuacha na Pastor Matthew. Sasa siwezi jua yuko wapi, na ni hivyo hivyo nilikwambia last time I was with you Regina, when I was with Mama Esther.
Tano.
Mama, afadhali umefika. Stano hebu.
Kwani huku unakaaga unabadilisha badilisha?
Mam,
Tunatakanga every time we say change is in what?
Invertible.
Inevitable. Exactly.
Si nimetembea.
hujapanda milima ya bure huku.
Imagine.
Mam, sasa ndio hii kenye nilikuwa nakwambia kwa simu uelewi. Shika. Mnahemesha mama yangu ni mgonjwa, nyinyi mnakuja kuja wapi kila saa hapa? Ha? Si mniambie niwapatie nini? Barabara moja huku kwangu. Mkaange hapo. Shida yenu ni gani? Mama hebu hiyo.
Kai.
Ni huyu mtu
Yaani wewe utatutafuta mpaka lini wewe?
Mama Regina.
Unatutafuta mpaka lini? Yaani kumbe ni wewe mipango yote ni wewe uko nayo. Ati unasema utamfix. Nini hiyo?
anataka kumaliza dad.
Yaani wewe, niambie.
Sio vita, Stano.
Yaani unapaka unatuma.
I'm not here for fighting.
Wacha nikwambie, huyo ni bwana yangu.
Mama Regina, Mama Regina.
Huyo ni bwana yangu. Na hivyo yaani hebu kwanza, hebu niambie kwanza kwenye
Mama, fix hii kitu, kwani yeye anataka kufix baba nini?
Sit down first.
yako.
Kaa chini.
Nikae chini unafikiri nimetembea jio yote nikisumbuka na nini?
Umekuja vita.
Mimi nataka uniambie. Si ni yako.
Sasa ukinipiga.
Si ni yako. Yaani nikizunguka hiyo yote ulikuwa unajua hiyo yote vile inaendelea.
Sasa huyo ndio Baba Regina. Huyo ndio Baba Regina.
Wewe si wewe ndio umeandika? Si ndio ulituma? Ati mpaka unaomba ruhusa kama umfix.
Nakuuliza.
Ni alituma kwa email.
Umepata hiyo
Kwa email nilitafuta kwa laptop.
Si ndio nasema si ni wewe ulipata? Si ni wewe ulipata? Si ni alikuwa ametuma?
Si ndio?
Kwani ni nani mwingine? Unafikiria tukujui?
Sasa wewe unataka ujumbe ama unataka Baba Regina?
Wacha ujumbe.
Hata kama ni baba yangu hapa.
Hii nani? Si ni wewe ulikuwa umetuma?
Nakuuliza, wewe umekuja hapa na ujumbe, unataka ujumbe ama Baba Regina?
Ebu acha ni sijui unaniambia nini? Mimi nataka Baba Regina.
Mimi nakwambia
Mimi nataka Regina, my husband.
ukilazimisha kitu hakiwezi fanyika.
Hii nani aliandika?
Tulia, tulia, tukaa chini.
Niambie basi. Niambie. Ebu niambie.
Hapa sio kwangu. Umekuja hujakuja kwa ofisi ya Pastor Matthew.
Niambie. Ebu niambie, nataka uniambie ako wapi?
Mimi vile nitakwambia ni vile najua, sababu mimi siwezi kukuambia kitu ile sijui. Na nilikuwa na Regina nikamuelezea vile tulivyokuwa dakika ya mwisho na baba yake.
Kamuelezea.
Ulikuwa na mimi wapi? Acha kujitetea.
Sasa nikuulize.
Regina, mimi nilikuelezea wakati mara ya mwisho tulikuwa na wewe.
Wapi? Tumekutana hapa tu kwa studio. Tumekutana nawe wapi tena? Acha kujitetea. Ongea kitu ya ukweli.
Haya, mimi mara ya mwisho nikiwa na baba Regina, nilikuwa na baba Regina na Pastor Matthew.
Sasa nikuulize, hii email si ni wewe ulituma hii si ni wewe ulituma?
Mimi
Ha? Na unauliza mpaka umfix. Yaani unataka kuumiza bwana yangu.
Mama Regina, unajua kulingana na ufasaha wa Kizungu, ufasaha ama kulingana kuelewa kwa Kizungu, ukisema unataka kutayarisha ama kujitayarisha kuna maanisha vitu mingi sana. Ni kweli? Sema ndio ama hapana. Hatujakuja hapa kupigana.
Sasa sijui ni maswali gani unaniuliza. Juu wewe kwanza umekuwa ukinitafuta sana. Mara ukataka kuharibu harusi ya mtoto wangu. Ulikuwa unataka tu kuharibu. Sasa tena ni mambo ya umenifikia. Yaani umenitafuta mpaka umenifikia kwa bwana yangu mimi.
Sasa hapa tuko mambo ya harusi.
Ndio nakwambia si uliharibu. Si ni wewe uliharibu.
Hiyo mimi wachana hiyo.
Ndio nasema hiyo ni ya kwanza.
Hatuongelele
Hii tena ni bwana yangu.
bwana mimi.
Alafu ndio
Sasa huu ni uvumi. Hiyo ujumbe umepata, huo ujumbe. Huwezi kuwa umetumwa na mtu mwingine.
umetumwa na mtu mwingine, kwani hatujui? Kwani huyu msichana wangu unaona kama hajui kitu yenye anafanya?
Huyu ni mjasiri sana. Huyu ana mambo mengi sana najua.
Wewe nakwambia hatutaki mambo mingi. Mimi nataka uniambie pahali bwana yangu wako.
Sasa Mimi ni
Ati paka unauliza Pastor Matthew kama akupatie ruhusa.
bwana yako, mimi nikikueleza
Ati unasema hata pesa haitarudi. Juu unajua ni wewe ulikula yote. Unajua chenye wewe umemfanyia.
bwana yako mimi sijui pahali yuko, lakini ninaweza kuonyesha ile njia unaweza fuata uanze kumtafuta. Ama unataka vipi? Unataka kuonyeshwa ama unataka kujitafutia wewe mwenyewe?
Wacha kuanza kutuchanganya hapa.
Hata ndani ya nyumba ukitaka kushona nguo lazima utafute uzi na sindano.
Hebu
Ni nini mama unakasirika?
nakasirika juu ni bwana yangu.
Ndiyo, sijakataa.
Na ni wewe ulituma. Mpaka unaomba ruhusa kama yani nini na
Ni maskini sana ati babangu hawezi rudisha pesa. Na juu ni wewe ulikula unashindwa kurudisha.
Unajuaje?
Mulikula na bibi yako huko mmenona na unashindwa kuirudisha.
alafu anakuja kutengeneza Kiswahili hapa.
Unarushia babangu hiyo mashida zote.
Mimi Regina nimesema mambo ya pesa ulijulia wapi?
Wewe ndo ulikuwa unatuma email na nimepata more than one email.
Joshua.
Sasa hiyo ni kumaanisha nini?
Kumaanisha wewe ulikula pesa 500,000.
Ngapi ulimpatia?
Hiyo ndio Matthew alikutuma. Si niliona emails zote.
Madhi alikupatia. Si ni Madhi alikupatia upelekee bwana yangu.
Wacha
Alafu ndio unaanza kusema sijui afinywe, sijui afanye, upewe ruhusa.
mimi nafanyaga kazi nikiwa chini, ama nilikuwa nafanya kazi chini ya Pastor Matthew.
Oh, sasa ni Pastor Matthew alikutuma.
Vile angeniamrisha ndivyo ningefanya, ndivyo nipate nini posho ya kwangu nyumbani. Sasa hii mambo yote hii mimi mnaniambia, mimi sijui. Sijui.
Unaweza sema hujui aje? Na hii ni wewe ulisema unafanya dawa.
Sasa niseme najua yuko mfukoni hapa.
Yaani hivyo ndio unaniongelesha. Juu mimi niko na uchungu na bwana yangu.
Tulia, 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 tulia.
Wacha kuniambia nitulie, nitulie nini?
Listen, cool down.
Wewe unaharibu maisha ya mtoto wangu na unaharibu maisha ya bwana yangu.
Cool down, cool down.
Wewe usinichezee. Hebu kwa mimi nataka bwana yangu.
Hatukuja hapa kupigana.
Hivyo tu.
Kwani mimi bwana yako nimezuia umpate?
Ni lazima nimtape na mtafuta. Na Regina alipata email, kila kitu alipata na ni wewe.
Na mimi ni email ujumbe, sio na bwana. Gani ya muhimu? Gani ya muhimu kwako Mama Regina?
Hebu toa pahali bwana yangu wako.
Na kuuliza tuanze, nataka tushughulikie jambo
Hivyo tu. Wacha kutuuliza maswali yenye unaniuliza. Sitaki maswali.
tushughulikie jambo moja kwa moja. Hatuwezi tatua mambo mawili kwa muda mmoja.
Haya. Haya, ndio huyo mimi.
Sasa hujanijibu, ni ujumbe ama ni bwana?
Niambie bwana yangu ako wapi? Mimi nataka bwana yangu juu nimepata vile ulituma email tukajua ni wewe uko na yeye na ile pesa ulitumwa hukufikisha.
Sasa
Alafu ndio unataka kuumiza, unaomba ruhusa ama ufinye bwana yangu.
mambo ya pesa kwanza ondoa.
Haya, mtoe pahali yako basi.
Bwana yako mimi ninasema sijui pahali anaweza kuwa ameenda, sababu sijasikia ubaya wake ama kupotea kwake. Sasa nitasema niseme nini?
Hebu yani unataka unajua wewe umekuwa ukinichunguza, umekuwa ukinichunguza, ukinitafuta kwa njia zote.
Hebu nikuulize kitu ya kwanza. Baba yenu amepotea?
Wewe ni uongee ama wewe ndio tuna fix hapa?
Baba yako amepotea?
Sasa ni swali gani
Kwani hujui?
Mimi sijui.
unauliza?
Ujumbe ilitoka kwako ukisema umfix na hujui nini? Wewe ndio ulitumwa pesa, wewe ndio ulitumwa na hiyo pesa.
Sasa ujumbe inauliza aje?
Haya, nikuulize. Pesa ni wewe ulipewa.
Ujumbe inasema aje?
Pesa ni wewe ulipewa.
Ulikuwa nikipewa?
Ndio nasema pesa ni wewe ulipewa.
Siwezi kubali kama si ndio. Mimi nilipewa pesa. Wewe uliona nikipewa?
Mkubwa wako ndio alisema alikupatia pesa.
Na mimi nikampatia.
Ukampatia aje?
Si hivyo hivyo, si nilipewa na mimi nikampatia.
Wacha kutusungusha hapa. Hebu sema ukweli.
Nilimpatia.
Yaani unajua huyu anatuchezea huyu.
Acha huyu mtu tu fix.
Unajua mimi utanichezea wewe.
Sio vita hapa.
Unataka kufix baba
Unajua wewe
Tano, tano.
yangu? Eh?
utanichezea wewe.
Don't have security in this studio.
Shika hapa mama. Si unataka kufix baba yangu?
Hakuna security kwa hii studio tano.
Wewe ndio una fix
Security gani?
Yeah?
kwanza.
Saa zile unachezea bwana yangu.
Hakuna no security tano.
Saa zile unachezea bwana yangu ndio unaanza kusema hapa unachezewa.
Tulieni hapa, mulikuja
Regina, usimtandike.
Kama uongee ukweli.
Aseme mali
Usimtandike, kuja.
No, we are not hatupigani.
nimtandike ni kitanda.
Usimtandike,
Hatupigani.
Ndamtandika.
Wacha ongee ukweli. Wacha ongee ukweli.
Keti kwanza, keti kwanza.
Haya.
Shika hii.
Anajua bwana ya mtu ni nani? Anajua baba ya mtoto. Hebu sema ukweli wewe.
Regina, keti hapa kwanza.
Kama wewe vile ulikuwa unasema tutafix bwana yangu, sisi ndio tutakufix hii.
Kuja, keti.
Nipige kofi pande hii upate bwana yako.
Hivyo ndio unaongea?
Sasa si niongee vizuri ndio tutafute njia, tutafute.
Wewe. Basi ongea na si kuweza kutuuliza maswali hapa.
Mimi sijui. Mimi sijui.
Kwa hivyo ni wewe ulikula pesa.
Pesa.
Anahitaji kiboko.
Wewe ndio ulikula ile pesa ilipeanwa.
Pesa nilimpatia. Pesa nilimpatia.
Huyu anahitaji kiboko mam.
Angekuwa hapa, baba yenu angekuwa hapa, aseme kama alipokea pesa ama hakupokea. Nyinyi ni mambo ya pili sasa, baada ya maneno ishatendeka na nyinyi mnakuja. Ninauliza muhimu ni gani? Ni baba yenyu, ni pesa, ni ujumbe?
Ni baba. Sawa? Na kupitia huu ujumbe ndo tumejua wewe ndo mhusika mkuu hapa.
Na mambo ya pesa pesa inatokelezea wapi?
Pesa ni wewe ulitumwa, acha kujifanya. Matthew yake kuja hapa, hautasema ukweli. Matthew mbele yake utasema pesa ikutumwa.
Mimi na Pastor Matthew tumeongea mambo mengi. Unasahau mimi nilikuwa mfanyi, nikusimamishwa, sijafutwa na nitarudi kwa foundation.
Na utarudi.
Nitarudi. Wewe ndio Pastor Matthew.
Kwanza utoe bwana yangu, utoe pahali ulimuweka.
Kama umekuwa amtoe. Urudi ufanye nini uibe?
Ningekuwa najua pahali yuko saa hii tuko hapa, ningekuelezea ama ningewapeleka.
Acha kujifanya.
Ai.
Huku watu waongei sawa.
Ningekuambia pahali yuko.
Mimi naitwanga Regina, sawa?
Sawa, najua wewe ni Regina na ndio nakuambia.
Ni useme mali babangu wako. Tunaongea hapa alafu unajifanya tuelewi mambo.
Sasa wewe piga hapa hivi upate baba yako.
Leta.
Simama nipige.
Piga,
Anasema anataka kupigwa.
Tusimame.
piga upate baba yako.
Unataka kupigwa.
Tuone ukipata baba yako.
Unataka
Babangu
Na usipompata
kupigwa.
wewe ndo unafika. Amuka! Hizi ni kiboko gani hizi mnaweka huku?
piga piga. Tano.
Amuka uniambie
Hebu acha
Wacha
mali babangu wako.
nikuonyeshe.
wanipige wapate baba yao.
Wacha nimuinue juu.
Tulia kidogo, Tulieni kidogo, tulieni
Wacha wanipige wapate baba yao.
Hebu toa
kidogo,
Aseme mali babangu wako,
kwenye yako.
Sasa
umesikia?
Tulieni kidogo.
mkinipiga ndio baba yenu atapatikana.
Enda.
Babangu utamtoa.
Hebu mtoe.
Mtoe! Ako wapi?
Hebu ngoja,
Hebu
Sema mali.
ngoja, ngoja.
mtoe.
Kaa chini.
Sikai.
Kaa Mama Regina, kaa chini, kaa chini.
Mimi ndio nitakufinya. Mimi ndio nitakufinya vizuri.
Kaa chini.
Ah, mtoe.
Hey!
Ngoja nitulieni kwanza.
Ah, unafikiri?
Sio vita, hey!
Tulieni kwanza.
Basi ongea ukweli.
Sio vita.
Ongea ukweli basi.
Si mimi nawaelezea.
Ongea ukweli.
Kaa chini.
Sikai.
Na muache fujo.
Hebu ongea ukweli.
Sema mali yako tumwende.
Kaa chini.
Hatukai chini,
Sema location.
Tunasema ya vita.
tueleze saa hii.
Baba yenyu, baba yenyu, baba yanyu, baba yenyu.
Ni location gani yako?
Nasema nini?
Ni baba yangu, ni bwana yake. Sawa, baba yangu, bwana yake.
Sijui, sijui pahali yuko.
Yaani unarudia tu vile unasema ati hujui kwenye yako.
Zinasema ukweli yangu.
Unadanganya. Si pesa baadhi walisema ni wewe alipea pesa.
Unaweza pima naongea urongo ama ukweli?
Najua ni uongo unadanganya. Sasa kukuja kutuuliza hapa tujui
Na pesa ulipeleka wapi?
Pesa nilipatia baba yenyu.
Eh. Haikufika.
Unajua mimi sijui kama haikufika, lakini nimpatia.
Haikufika. Niliona message zote, sawa?
I gave that money to your dad.
Uongo.
What he used on it, I don't know.
Sasa baba yangu amekosana na Matthew.
Just wait for him to come.
Hiyo ni factor ingine inaongezeka hapo.
He is going to come. Have you reported this matter to the police
Na ripoti nini na najua ni wewe.
about a lost person?
Wewe ndo unapeleka polisi.
Wewe ndio unapelekwa, wewe ndio
Come, Regina.
Wewe ndo
tunapeleka kwanza.
Come
unapeleka, sawa?
Ah.
to take me to what?
Wewe ndo
Wacha beba yeye
Ngoja,
tunapeleka.
tumpeleke.
ngoja, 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 we
Wewe ndo tunapeleka polisi, sawa?
Acha tumpeleke.
ngoja, ngoja, ngoja,
Pita huku.
Ah ah, basi sema ukweli.
ngoja, ngoja,
Kama hutaki tupeleke sema
Pita.
ngoja, ngoja,
ukweli. Eh, sema ukweli.
Police station ni mingi huku, sawa?
ngoja, ngojeni. Si mnajua tunaweza enda hiyo polisi. You are harassing me. You are harassing me. Munani dhulumu kiamani.
Hata unadhulumu bwana yangu. Hata bwana yangu pahali umemfisha utamtoa.
Na ndio ninakwambia, ningejua bwana yako pahali yuko, ningekwambia kamchukue ama twende nikupeleke.
Kenye
Yaani wewe unajifanya vile unajua sana wewe.
Hapana,
Wewe mzee, unajua heshimu hii nywele yako na uonge ukweli.
imebaki mam, tumpeleke police station.
sikia, mimi nakwambia sijui, na ningejua ningekuelezea Mama Regina.
Unajua mimi nitakung'oa hizi meno zako.
Oh, don't do that.
Unajua nitagonga nikuondoe meno yako.
Don't do that.
Mama ondoa, unangojea nini?
Unajua wewe unijui wewe.
If you do that,
Unajua uchungu wa kupoteza
Hebu toa bwana yangu pahali ya.
you will go to prison and you won't see Baba Regina.
bwana huku nje? Eh?
Mimi nasema nataka bwana yangu. Wewe umtoe pahali umemuweka.
Ndio nakwambia, if you try to touch me, the police will arrest you. You will not see your husband.
Wewe.
Twende.
Not me.
Kuja basi uende.
The law, no!
Unaenda.
Uende sheria.
No!
Uende.
No, not me. I'm not going anywhere.
Nitakubeba juu.
No, I'm not going anywhere.
Uende.
Siendi. Mimi siendi wapi?
Utaenda.
Jui.
Wapi naenda?
Kuja.
Wapi? Siendi, mimi siendi wapi?
Tunakupeleka umtoe, sawa?
Wapi?
Na pesa utarudisha.
Kuja.
Siendi.
Yaani
Naenda wapi?
Kuna venye hata studio haiwezi weka wezi hapa.
Hakuna pahali mimi najua baba yenu yuko. Mnanipeleka wapi? Ama mnajua yuko wapi?
wewe ndio.
Sasa mnanipeleka wapi?
Police station ujibu mashtaka na hiyo email ifike, sawa?
Ngoja. Ngoja.
Kama huwezi ongea.
Ninaweza ita polisi hata mimi.
Haya.
Ngoja.
Regina, fanya hivi.
Kwani mimi amani yangu,
Twende mam.
Hebu fanya hivi.
ngoja.
Hebu shika. Hebu piga polisi simu.
Ngoja.
Haraka haraka.
Ngoja.
Utamtoa, lazima umtoe.
Wapi? Kwa mfuko?
Lazima umtoe pahali umemweka.
Kwa mfuko.
Lazima umtoe.
Yuko kwa mfuko.
Ukituma email ulikuwa unajua vile unafanya.
Yuko kwa mfuko.
Tunaenda.
Yaani unaniuliza kama ni mjinga kama ako kwa mfuko.
Tunaenda polisi
Si unasema nimtoe.
Yaani unaona
sahi.
Ngoja, ngoja Mama Regina, ngoja.
Kwani imekuwa nini?
Cool down Regina.
Nikuli nini?
Basi mtoe. Ati unaniuliza kama ako kwa mfuko. Yaani ni kunitusi unanitusi.
Cool down. Sasa unaniambia nitamtoa, nitamtoa wapi?
Wewe na pahali umemweka.
Ni wapi?
Pahali umemweka.
Mimi nimesema sijui baba yenyu pahali yuko.
Hebu piga simu haraka haraka.
Kama unakataa kuongea, tutaongelelea huko mbele, sawa?
Sasa hata mkinipeleka, mnanipeleka wapi?
Unajua saa zingine unaongea vibaya, na ujui ati tumtoe kwa mfuko.
Sasa mnataka niongee vizuri sasa niseme nini?
Anaweza tosha hapa kwa mfuko. Haya, useme pahali bwana yangu wako.
Ngoja.
Kama sio hivyo tunakupeleka. Umepiga simu?
Niseme. Na tukienda huko niseme sijui. Na nani?
Utafinywa vile ulikuwa unasema, utafinywa nao polisi ndio useme.
Ai, polisi hawafanyi kazi namna hiyo.
Juu sisi tunajua pahali yako.
Hapana.
Tunajua umenini.
Oh! Sano.
Ni umemficha.
Mimi Sano nina usalama wangu.
Halo.
Nahofia usalama wangu. Sijui polisi wako wapi?
Yaani wacha nikwambie, hebu fanya hivi, ongea ukweli vizuri. Tusipeleke mambo huko. Tukipeleka
Kaka twende.
Wapi?
Pita njia. Na sikwambii tena.
Kufanya nini? Kufanya nini? Hapana, ngoja.
Babangu utamtoa, sawa? Wewe tembea, nini nakusumbua?
Ngoja, ngoja. Ngojeni, ngojeni basi.
nini?
Ngoja, ngoja.
Nini nakusumbua?
Ngoja, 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 ngoja. Ngoja, ngoja. Mama Regina, mwambie niwachilie.
Basi sema ukweli. Haya.
Sikuachi.
Mwambie niwachilie.
Hebu muachilie aseme ukweli. Hakuna pahali anaenda, niko hapa.
Mwambie niwachilie.
Sema ukweli.
Sasa hii yote ni ya nini?
Nini? Ni wewe uongee ukweli, umtoe pahali. Tutakufinya vile ulikuwa unasema utafinya.
Ukweli zaidi ya vile nasema.
Sema basi, juu ukituma email ulikuwa unajua vile unafanya.
Mimi nimesema baba yenyu mimi sijui pahali hayuko. Oh, ngoja, ngoja, ngoja.
Inua hapo mam.
Ngoja, oh, ngoja. Mnanipeleka wapi?
Utamtoa, sawa?
Oh, mnanipeleka wapi polisi? Mnanipeleka wapi?
Kwani ametupa?
Hao wananipeleka wapi? Wananipeleka wapi hawa?
Imekuwa nini?
Sasa
Imekuwa hatutaki kujua.
Tunaenda, sawa?
Hebu sema ukweli.
Atembee.
Sema ukweli.
mimi
Sema ukweli.
Mama atasemea mbele.
nasema ngoja, ngoja.
Shika hapo mam.
Regina ngoja. Ngoja, Regina, ngoja.
Hebu kwanza ongea.
Ngoja, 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 ngoja.
Wacha ongee.
Ongea.
Mimi nasema vizuri baba yenyu. Hata tukienda kwa polisi nitaenda kusema sijui.
Haya.
Sababu ukweli sijui.
Kwa hivyo hatutaki hizo story mingi unatupeleka hivi.
Hayuko kwa nyumba yangu.
Ako wapi?
Mimi baba yenyu sijui.
Mam, shika hapo.
Ngoja, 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 ngoja,
Huyu mtu anatuambia.
Wacha.
ngoja. Ngoja, ngoja Regina, ngoja, ngoja.
Hebu wacha aseme. Wacha tunamkunywisha hii maji ndio ajue.
Ngoja. Mimi nasema hivi. Nasema hivi. Na ninataka mbele ya hizi kamera zote
Hebu angalia asitoroke.
Namuona.
ninasema ukweli wangu. Ama niweke urongo.
Nani? Nani?
Ngoja Mama Regina.
Unajua wewe tutakufinya mpaka umtoe.
Mama Regina, tulia.
Utajua uchungu ya bwana ya mtu.
Tulia Mama Regina. Mimi ni bwana ya mtu.
Na si ndio hiyo. Hata mimi nasikia uchungu juu.
Na sasa mimi ningejua ndio uchungu ikumalizie ningekuelezea. Lakini sasa mimi unanilazimisha. Huwezi peleka ng'ombe kwa mtu akunywe maji. Huwezi mlazimisha. Akikataa ni hivyo. Sasa Mama Regina, mimi unanilazimisha niseme ile kitu sijui.
Regina, nyonga huyu mtu.
Ngoja.
Director,
Ana shida hapa, story
Wewe.
Ngoja.
mingi, nyonga yeye.
you're watching Pastor Show.
Mam, shika hapo.
Ngoja.
Let's meet in a bit.
Nyonge.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja.
Inua
Ngoja, hey, hey.
Utaenda kwa polisi, umesikia?
Hey.
Utamalizia mbele.
Hey.
Pita huko.
Nyonga Nyonga.
Wapi?
Acha ni nyonga.
Mimi siendi huko. Mimi siendi huko.
Nyonga. Angusha Angusha.
Utaongea sawa?
Siendi huko.
Ha?
Mimi nakienda kwa polisi nawaambia hivi.
Nini?
Polisi nitawaambia ukweli.
Basi ukweli tuambie.
Ukweli ndio hii inasema baba yenyu mimi sijui yuko wapi.
Ah, wewe ni nini nakusumbua?
Ngoja.
Tuachie mtu. Rudi mani huko.
Ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja Mama Regina.
Ah!
Ngoja Mama Regina.
Tungoje nini wewe?
Mimi nasema ukweli yangu.
Pita njia.
Kwani mnataka niseme nini?
Sasa ni nini tunasumbua nia huyu?
Oh!